Okay, karibu kwenye Kaskazini Mix TV, sehemu pekee ya kujua headline zote ambazo zina headline kwenye social network. Nikiwa kama mbunge wa mchongo, mimi naitwa KB Kaniki Browns, that is my name. Nikupe big announcement kuhusiana na kutangaza basi na Kaskazini Mix, sehemu pekee ya kujua basi biashara yako inaendaje na biashara yako utapataje wateja kirahisi, basi ni Kaskazini Mix. Endelea kushare video zetu, endelea kulike pamoja na kucomment. Okay, kuna headline kubwa ambayo imegusa vichwa vya habari kwenye Instagram page siku ya jana. Kwa wale ambao wanazurura kwenye mitandao hiyo ya kijamii watafahamu kwamba kuna big story ambayo ime headline na kugusa vichwa vya habari kuhusiana na RJ DJ kuandika barua au ujumbe mzito kwenda kwa Diamond Platnumz mara baada ya watu kufananisha basi tukio hilo kutokana na mziki wa Tetema. Bana, umekuwa gumzo sana kufutwa kwenye YouTube. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa R the DJ Romy Jons, barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo na wasanii tofauti wa nchi tofauti, soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye mziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Sio sababu wewe ndiye ulikuwa unajua kuimba peke yako, bali la hasha, sio wewe tu pekee, bali ulikubali kuwekeza basi muda wako, akili hadi pesa kwenye biashara yako hadi ikafika kipindi tukawa tunashangaa kolabo zako, mara Davido, mara P Square, mara Mr Flavour, na ndio watu waliokuwa na moto kweli kweli kipindi hicho. Ushauri wangu kwako, hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, nadhani sasa inatosha. Kwa nini usiwekeze nguvu, akili, pesa kwenye biashara yako ya redio na TV? Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wale wale uliowafungulia njia ndio wapo nyuma yako kukukashfu, kukuponda, hata kukukejeli. Tukiangalia top chati za wasanii wote ni wale waliotoka kwako ama waliopo kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii, namba zako za mwanzo zote huenda zingekuwa za kwako kipindi kirefu mno. Ni kweli kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kutengeneza familia yake. Kaka wa Diamond Platnumz anazidi kufunguka na kusema kwamba sasa ni lazima kumponda ama kumkebehi mzazi wako. Lil Wayne bado yupo na kina Drake na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Usher Raymond bado yupo na Justin Bieber na anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijajua huku kwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla, tabia ama uelewa ni mdogo. Jaribu kuwekeza nguvu zako kwako mwenyewe, tuone kwa sasa hivi huenda ungekuwa na album moja na Chris Brown na wengine wengi kuliko kuwekeza nguvu na muda wako kwa watu wasio na shukrani. Okay, alimaliza kusema hivyo na kumalizia na hashtag iliyotoka kwamba alisema kwamba from your love brother RJ the DJ. Baada ya hayo kutokea, Diamond Platnumz hakusita kumjibu kaka yake na kuandika ujumbe huu hapa. Alisema kuwa hivi sasa ndio nimegundua kwa nini watu kama kina Kidayo, yani Wizkid, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafasi zao na sio kupoteza nguvu, umaarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi waliowasaini. Hii industry haina shukrani, but usiumie. Hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyuana vijana toka mtaani ili na wao wajikomboe kimaisha. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz baada ya RJ the DJ bana kuandika nukuu au tuseme ujumbe mzito bana kwa brother yake Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akafunguka ya kwake ya moyoni. Wengi wamejiuliza nini sababu ya RJ au kaka wa Diamond kuandika ujumbe huu mzito kwenda kwa Diamond Platnumz na Diamond kumjibu hivyo. Watu wanafananisha kuhusu ngoma ya Tetema kudaiwa kufungiwa siku ya jana. Kumekuwa na taarifa ambazo zinasema kuwa bana video ya wimbo wa Tetema ya msanii Rayvanny aliyomshirikisha Diamond Platnumz imeondolewa YouTube kwa madai ya haki miliki kutoka kwa mtu mwingine. Ukiutafuta sasa hivi katika mtandao wa YouTube unapata ujumbe usemao video hiyo haipatikani kwa sasa, kufuatilia malalamiko ya haki miliki yaliyotolewa na Salimini Kassimu. Video ya wimbo wa Tetema ambayo ilipandishwa katika mtandao wa YouTube ndani ya channel ya Rayvanny Februari 6 mwaka 2019 ndiyo video pekee ya msanii wa Rayvanny iliyokuwa imetazamwa zaidi na watu. Baada ya hayo yote, hata hivyo bado msanii wakazi na yeye akatia neno lake juu ya sakata hilo la ngoma ya Tetema. Alisema kwamba rapa Wabiro Wasira maarufu kama Wakazi ametia neno lake juu ya sakata la wimbo wa Tetema ambalo ni la msanii Rayvanny akiwa ameshirikisha Diamond Platnumz, huku ikiwa imeandaliwa na mtayarishaji Estukizi. Mapema leo video ya wimbo huo uliondolewa katika mtandao wa YouTube kufuatia malalamiko ya Hakimiliki yaliyowekwa wazi na YouTube, ambapo malalamiko hayo yalifikishwa YouTube na Bwana Salimini Kassimu kama jina lilivyoonekana katika ujumbe wa YouTube unapotafuta video hiyo. Hili limeibua rapa Wakazi ambaye kupitia ukurasa wake wa Twitter amebainisha kama kuwa Estukiz pamoja na Rayvanny hawajapata stahiki zao kwenye wimbo wa Tetema, kwani ukijaribu kushaza wimbo huo unakuja kama wimbo Diamond Platnumz na sio Rayvanny. Ikumbukwe wimbo wa Tetema ulitolewa mwaka 2019 na video ya wimbo huo ndio video pekee ya msanii Rayvanny ilikuwa imetazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Okay, kwenye taarifa hiyo bana kuhusiana na ngoma ya Tetema, watu wamefananisha na taarifa ambayo bana RJ DJ amefunguka kuhusiana na Diamond Platnumz. Wengi wamefananisha story hiyo kwamba huenda basi bana RJ DJ kuandika ujumbe huo ni malalamiko ya wasanii ambao imetokea kwenye ngoma ya Tetema. Big announcement ni hapa hapa Kaskazini Mix. Mimi naitwa mbunge wa Mchongo na ripoti story zote kutoka kwenye mita 5895 Moshi Kilimanjaro, visit Moshi Tanzania, kwenye Maajabu Dunia. Hapa nipo Mbezi jijini Dar es Salaam kwenye upepo mawimbi pamoja na sauti ya bahari loud and clear. Mimi nikiwa kama mbunge wa mchongo nakupa big announcement kuhusiana na kutangaza basi kazi yako basi au biashara yako yoyote kupitia Kaskazini Mix kwenye Instagram page, kwenye video ambazo unaziona hapa kwenye YouTube na ikawa kizazi zaidi. Sitaki bana tuwe moja kati ya watu ambao ni maskini. So right now kama billionaire, millionaire, luckyionaire, elfonaire, ukitaka kuwa huko kote hapa Kaskazini ndio sehemu pekee pa kupata wateja kirahisi. Mimi naitwa mbunge wa Moshi mjini KB Kaniki Browns, ila wa mchongo Awadhi Omari Kaniki na sign out kwenye mita 5895. Endelea kusubscribe Kaskazini Mix kwa ajili ya habari zote. See you next time.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazini Mixing.
Cho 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 cho. Kama Maida Biz Gang pull up on your block switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazini Mix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala cha boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.